Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikukuu yetu ya leo inatokana na tukio lililofanyika miaka mingi sana iliyopita ya Nabii Ibrahim na mwanawe Ismail alayhi assalam. Nabii Ibrahim aliamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya jambo la kumchinja mwanawe, ikiwa sehemu ya kuonyesha utii wake wa hali ya juu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halikuwa jambo dogo, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, inna hadha lahuwa albala'ul mubin, kwamba huu ulikuwa ni mtihani ulio wazi wazi kwake Nabii Ibrahim, lakini na kwa mwanawe Ismail. Mtihani huu wote wawili walifaulu. Baba alikuwa tayari kutekeleza amri na mwanawe alikuwa tayari kufanyiwa kile ambacho baba yake ameamrishwa kukifanya. Walipokuwa kwenye hali hii, Mwenyezi Mungu akabadilisha kutoa fidia badala ya mtoto, sasa achinjwe mnyama. Na sisi matarajio ni kuwa tukitoka hapa, kwa wale wenye uwezo watakwenda kutekeleza jambo hilo. Nabii Ibrahimu alitakiwa amchinje mwanawe na mtoto alitakiwa achinjwe, lakini sisi yale tunayotakiwa kuyafanya ni mepesi zaidi kuliko hili anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Tukiondoka leo, tuliangalie moja katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu anatutaka sisi tufanye, si kuchinjana. Anatutaka tuunge udugu. Kuunga udugu ni kuwafanyia ndugu wa karibu wema na kuwa na mapenzi nao, kuwajulia hali zao, kuwafanyia kila jambo jema lililo katika uwezo wako. Hiyo ndio inaitwa silatur rahim. Sisi katika tulioamrishwa si kuchinjana, tumeamrishwa kuunga udugu. Na kuunga udugu ni katika mambo yaliyo makubwa katika Uislamu ambayo Mwenyezi Mungu anamtaka kila Muislamu kufanya. Anatueleza katika hadithi al-Qudsi kuwa man wasalaki wasaltuhu wa man qata'aki qata'tuhu, atakayekuunga nami nitamuunga. Yani yule atakayewafanyia wema ndugu zake akadumu katika kuwasiliana nao, Mwenyezi Mungu anasema na mimi nitamuunga, maana nitamfanyia wema na nitamneemesha. Na yule atakayewahama ndugu zake asiwafanyie wema, asifanye mawasiliano nao, Mwenyezi Mungu anasema na mimi nitamkata. Lakini fadhila za kuunga udugu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi, yule anayependa kuongezewa kwenye riziki yake, kwa maana ya kuwa na riziki yenye baraka na kheri, au yunsa lahu fi athari, Au anayependa utajo wake uendelee kuwepo, atajwe kwa wema hata baada ya kuondoka ulimwenguni, anasema falyasil rahima, aunge ndugu zake. Hatujaamrishwa kuchinjana, katika tulioamrishwa ni kuunga udugu. Wakati ukifurahia siku ya leo, fanya tathmini, fanya kile kinachoitwa critical self evaluation. Wewe mwenyewe ni kwa kiasi gani unalisimamia jambo hili la kuunga udugu. Mwenyezi Mungu anawasifu watu wema katika Suratul Ra'd aya 21. Miongoni mwa sifa za watu wema anasema baada ya bismillahir rahmanir rahim, walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala, na ni wale ambao wanaunga kile ambacho Mwenyezi Mungu kaamrisha kiungwe, wanaunga udugu. Wayakhshawna rabbahum, na wanamuogopa Mola wao. Wayakhafuna su'al hisab, na wanaogopa kupata hesabu mbaya watakapokutana na Mola wao. Sisi hatujaamrishwa kuchinjana, lakini katika tulioamrishwa ni kuunga udugu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufafanulia kwamba kuunga udugu si sawa na kulipa deni. Akasema laisa alwasilu bilmukafi, anayeunga udugu sio sawa na yule anayelipa, kwamba kwa sababu ananitembelea na mimi nitamtembelea, kwa sababu ananisalimia na mimi ndo nitamsalimia. Anasema hapana, mwenye kuunga udugu kikweli kweli ni yule ambaye hata wale ndugu yake akimkata yeye anaendelea kuunga. Sehemu nyingine tumeambiwa sil rahimaka wa in qata'uk, unga ndugu zako hata kama wao wanakukata. Huko ndio kuunga udugu kikweli kweli anakokupenda Mwenyezi Mungu na kuridhia. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaofanya yale yote yaliyo mazuri anayoyapenda na kuyaridhia. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni wakatueleza daraja au ngazi za kuunga udugu na wale wanaotakiwa kuungwa, wakazieleza kuu kuwa ni tano. Wa kwanza wanaotakiwa kuungwa ni wazazi, baba, mama, bibi, babu. Wa pili, watoto na wajukuu. Tatu, ndugu wanaume na ndugu wanawake. Nne, baba wadogo au wakubwa, mama wadogo au wakubwa.
Tano, wajomba na mashangazi, hawa wote na watoto wao. Baba na mama wamewekwa wa mwanzo katika kuunga udugu, na madhara ya kukata udugu ni kukosa radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingi kwenye kukata udugu huwa inaonekana ni huyu mwenye ndugu zake anapokata, lakini anayesababisha haonekani. Kwa hivyo leo tukitoka hapa tutafakari. Inawezekana wewe ndo umeoa kwenye familia ile, kisha wewe ndo unasimamia mke wako kukata udugu na wazazi wake, simply kwa sababu umeoa pale. Wewe ndo unasimamia mke wako kukata udugu na ndugu zake. Wewe ndo unasimamia yeye kukata udugu na wale wote ambao sheria inamtaka awaunge. Makosa yale hayaendi kwake tu, lakini wewe ambaye unachangia na kuchochea hilo unaingia kwenye hilo. Na ndo hivyo hivyo mke kwa mumewe. Tulivyokwenda sikukuu ile ya mwanzo, uliona mama yako alivyokuwa ananitazama. Mimi siendi tena, wanangu usiwapeleke kule, nenda mwenyewe. Wewe unakata udugu, wewe unakosa radhi za Mwenyezi Mungu, unafanya moja katika mambo makubwa mazito ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza na hayaridhii. Mwenyezi Mungu alipotaja sifa za watu mafasik, moja ya sifa zao akasema, wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal, wanakata yale ambayo Mwenyezi Mungu kaamrisha yaungwe, wanakata udugu. Inawezekana wanandoa hawa wawili wameachana, mmoja amepata custody ya watoto anao yeye, anaposimamia kuhakikisha watoto wale hawawasiliani na mzazi mwingine, anakata udugu, anafanya jambo zito ambalo Mwenyezi Mungu haliridhii. Anapotengeneza mazingira, kile ambacho leo kinaitwa child alienation, anatengeneza utaratibu wa mtoto huyu amuone yule mzazi mwingine ni mbaya, awe hayuko tayari kuzungumza naye, anakata mawasiliano yote. Wewe unabeba dhima hii ya jambo hili la kukata udugu. Na wataalamu wameeleza njia ambazo zinatumika kwenye kukata udugu huu. Ya kwanza ni ile wanasema limiting contact. Huyu mzazi, huyu mlezi anatengeneza mazingira ya kuhakikisha kwamba mtoto huyu hawasiliani na upande wa pili. Anaingilia hata message, simu akiwa anapiga upande ule au akipigiwa, anasimamia kuhakikisha jicho analomtazama yule mtoto siku ya pili asipokee simu ile. Lakini kutengeneza mazingira ya ushindani kwamba wewe ndio bora zaidi kuliko yule mwingine, kwa hiyo asishughulike naye. Wakati mwingine hata kumhamisha mtoto kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa lengo la kuhakikisha mzazi mwenzio hapati nafasi. Mwenyezi Mungu anasema sifa za watu mafasik, sifa za watu waovu waliotoka katika toa ya Mwenyezi Mungu, wanakata yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha yaungwe. Lakini pia alipokuwa anazungumza Mwenyezi Mungu katika Suratu Muhammad aya ya 22 na 23, Mwenyezi Mungu anasema fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, basi yanayotarajiwa kwenu nyinyi mkipata nafasi ya kuwa nyinyi ndo viongozi ni kufanya uharibifu na kukata udugu. Alipozungumza sifa za watu hawa ambao wanakata udugu, Akasema, ulaika alladhina la'anahumullah, hawa ndio wale ambao Mwenyezi Mungu amewalani, wana laana ya Mwenyezi Mungu kwa kukata udugu. Fa asammahum wa a'ma absarahum, kisha wamekuwa na uziki, wamekuwa na hali ya kutosikia chochote, wamekuwa viziwi na macho yao yameingia upofu. Wamekuwaje viziwi na wanasikia? Macho yao yamekuwaje hayaoni ilhali wanaona? Wanazuoni wakatufasiria, huyu anayekata udugu ukikaa naye anazo justifications za kwake yeye, hazikubaliki katika sheria, anazoona ni sahihi za yeye kukata udugu wa mtoto wake na mzazi wake, ima baba au mama, na bado anaswali, bado anafanya kheri nyingi na haoni kama hili ni jambo baya. Asammahum, wamepata uziwi, hawasikii. Wa a'ma absarahum, na macho yao yana upofu, hawaoni kama wanachofanya ni kitu kibaya sana. Mwenyezi Mungu ajalie siku ya leo iwe ya baraka, kheri, na iwe ni siku ya kuunga udugu. Wakati tunalitafakari jambo hili, tukifurahia sikukuu ya leo, tuzingatie sana jambo hili la kuacha kukata udugu. Mwenyezi Mungu alipotuasa katika Qur'ani akatuambia, mcheni Mwenyezi Mungu ambaye tasaaluna bihi, nyinyi mkiombana mnaombana kupitia jina lake. Lakini kama anavyotuambia tumche Mungu, anatuambia wal arhama, ogopeni sana jambo la kukata udugu, msije mkalichezea. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata aliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na kumalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعن وسبطي ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واجعلنا شاكرين لنعمتك مثنين بها قابلين لها وأتمها علينا والحمد لله رب العالمين. عيد مبارك.